Asante sana, tumekutana na Jedone ambapo ni nahodha wa timu ya Manakali, ndiyo mfungaji wa bao la kwanza la mashindano ya Nkimbizi Cup, ambapo kama gisi tumekwisha kushuhudia hapa ana bahasha na hapa kuna vitendea kazi vya sport, ni kwamba amepewa na timu za hapa nyumbani kambini Nyarugusu. Kaka, mambo vipi? Uko poa kabisa.
Safi kiongozi. Niko poa.
Ya, kwako wewe sijui mchezo huu uliuchukuliaje?
Mchezo huu kwanza kwa upande wangu naweza nikasema niliuchukulia kawaida sana, maana mimi ni mchezaji wa muda mrefu, ni lazima nielewe falsafa ya mpira ukoje.
Ya.
Ndio.
Na ulijisikiaje kwako wewe baada ya kufunga bao la kwanza la mashindano?
Kiukweli nilijisikia faraja sana, maana kwamba timu ya Alliance waga ni timu ambayo kimashindano na sisi waga yupo juu zaidi kwa ajili yetu, lakini kwa siku ya leo tulikuwa tunajitahidi sana tufosi tupate ushindi wa pointi 3. Lakini bovu wa bahati ndo kama hivyo. Nilifurahi sana kipindi nilipopata goli, nikawa nimeweka rekodi kubwa kwenye timu yangu ya Manakali.
Ya. Asante.
Ndio.
Ya, asante sana. Pengine watu wanadai kusema kwamba kwako wewe ni kitu gani ambacho kiliwapa Manakali ugumu kwa kuongoza na baadaye tena mambo yakaja kuonekana kuwa ndivyo isivyo? Kwako wewe kama nahodha uliona ni kitu gani ambacho kingefanyika ili muendelee kulinda kile ambacho tayari mlikuwa mshakuwa nacho kama faida?
Ndio, kwanza tungetakiwa kufosi sana baada ya kupata matokeo.
Ya.
Pili, kujituma kungekuwa kwingi sana kwenye mchezo.
Yes.
Hicho tu ndo naweza nikaongelea. Ina maana kwamba umakini haukuwepo zaidi sana kwa kulinda lango letu.
Yes.
Yeah.
Pengine unawaambia nini wakaaji wote wa Manakali, wale ambao waliwapa tumaini kwa siku nyingine na ligi nyingine, michuano hii inaanza kama hivi, mnaanza katika kiwango hamjapoteza na hamjafaidi?
Ndio, kwanza nishukuru wasapota waliosapoti ligi hii na kwa wale waliojitolea kwa kutusapoti kwenye mechi ya kwanza ambayo tumeanza nayo.
Yes.
Pia niwashukuru mashabiki kwa ujio wao waliokuja nao kwa kutumainia kuwa timu yao itatoka na ushindi. Nisiwakate tu moyo, bado mechi ni nyingi, wawe tu na matumaini ya timu kuwa bado tupo nyuma yao, na wao na waomba wawe mbele yetu kwa kila jambo. Tutaweza tu.
Asante sana, nikuache kwanza muda kwa sababu nimeona maumivu ni mengi sana, nenda kwanza ukafanya mambo mengine. Eh bwana, asante sana. Nilikuwa na Jedone MVP msimu ambao umepita, anadai kusema kwamba Alliance Defense ni timu kubwa na lakini wamekwisha kuonekana kuwa na kiwango kizuri sana. Usikose kusubscribe, kulike channel ya MBL Online TV ili wa kwanza kabisa kujipatia huduma kama na hizi za Nkimbizi Cup. Mimi ni Braziliano, kwenye upande wa kameramani niko na Monde. Ciao.